Zanzibar. Watu wenye uwezo wameombwa kumsaidia mtoto Masoud Khalfan anayesumbuliwa na tatizo la kuvimba shingo ambaye anahitaji kusafirishwa nje ya nchi kwa matibabu. Tupate ufafanuzi zaidi.
Katika chumba cha habari ZBC kwa lengo la kuomba msaada, ndugu Halfan Sanan ambaye ni mkaazi wa Fuoni Bomani amesema chanzo cha maradhi ya mtoto wake ni kipele ambapo baadaye kilikuwa na kufikia hatua hiyo. Amesema amechukua juhudi za kwenda naye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja pamoja na Muhimbili, lakini hakufanikiwa kupata tiba muafaka na baadhi ya madaktari kumshauri ampeleke nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi.
Na mwanzo kilianzia kama ni kipele, lakini kwa kila siku kikienda kinakuwa sehemu za hapa hapa chini hapa katikati hapa. Sasa kilipoanza kila siku kikienda kinakuwa kinakuwa, mwisho ikaja kama jipu. Sasa mwisho moja kwa moja akaamua kumpasua, ndo akafikia standard hiyo.
Amefahamisha kuwa tatizo hilo limekuwa likimkosesha raha mtoto huyo, yeye na familia yake, ambapo baba mzazi wa mtoto huyo hutumia muda mwingi kwa kumshughulikia huku akiwa na hali ngumu ya kimaisha.
Moja kwa moja akaniandikia niende Muhimbili, na mpaka sasa hivi kwa ufupi ishatumia chini ya milioni 1 ishakwenda, lakini bado hali imezidi kwa ngumu. Sasa ninachotaka kama mtu kama India yupo tayari msaada wa yote, kama hapa wapi tuseme hospitali zilikuwa kubwa, ambao tuseme kama ni moja kwa moja ni India tu sasa hivi.